For the public consumption. Gentleman is here.
Hatimaye huko Italy, mmoja wa wanasheria wakubwa wameamua kumfungulia mashtaka rapa Kanye West, na hii ni kutokana tuna mtindo wake wa mavazi, hasa kujifunika eneo zima la mwili wake na kutokea kama gaidi, hasa kwenye umati wa watu. Hili limefuatia baada ya wiki za hivi karibuni wawili hao, rapa Kanye West pamoja na mkewe Bianca Censori, kulalamikiwa kutokana kuwa mke huyo kujiachia, hasa kuonekana kwa maungio ya mwili wake kutokana na mavazi ya ajabu. Lakini sio hivyo tu, kuhusishwa kuwa walikuwa wakiridhishana kimapenzi kwenye boti na mpaka kupigwa marufuku na kampuni ambayo walikuwa wakitumia boti, ambayo picha pamoja na video ambazo zilionyesha ikiwa katika mikao ya kimahaba ama faraga zilisambaa pakubwa kwenye mitandao ya kijamii kutokea huko Italy, na hili ndilo ambalo limeweza kuchukua nafasi kwa sasa, ambapo according to DMA imeripotiwa kuwa uvaaji wa rapper Kanye West, hasa kutokana na kuapia kwake kwenye tamasha la masuala ya mitindo kwa Milan, Italy la Zanot Fashion, ilikuwa ni Septemba 22 wiki hii, ambako rapa huyu aliapia akiwa amejifunika eneo zima la uso wake, lakini pia kuvalia mavazi ambayo ni meusi na kutokuonekana sehemu yoyote ya mwili wake. Imeelezwa rapa huyu anavunja sheria na taratibu za taifa hilo. Kosa ambalo limetajwa kuwa rapa Kanye West amelifanya ni uvunjwaji wa sheria mwaka 1977, sheria 533 kutokea kwenye taifa hilo, ambako kujifunika eneo la uso tena kwa mavazi ambayo ni meusi na kutokea kwenye umati wa watu, yani kwenye public, ikiwa haujaruhusiwa kuvaa hivyo kwa sababu za kidini. Hili ni kosa ambalo mtu anakuwa amelifanya, na Kanye West ameweza kuhusishwa moja kwa moja, ikidaiwa kuwa anatengeneza sintofahamu kwa watu, hasa kuhusishwa na vitendo vya kigaidi. Imedaiwa uvaaji kama huo rapa Kanye West anaweza kupigwa faini ya euro 1000 mpaka 2000. So hii ni shtaka ambalo limefunguliwa na mwanasheria huko Italy aitwa Angelo Russo, ambaye amesema kwamba rapa huyo anavunja sheria za Italy na maybe ingekuwa ni bora kama angekuwa kwenye uvaaji huo katika kipindi ambacho ni cha baridi sana ama na matatizo ya kiafya, lakini hiki ambacho anakifanya ni tishio kwa umma. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.